Lakini pia nina mke leo hayupo hapa na mtoto mmoja pia ninaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wageni wetu wazuri, inakupendeza sana ukisema majina yako na mahali ulipo, pia kama una ushuhuda ama una huduma yoyote, pengine wengi ni mtumishi katika nafasi fulani. Sasa kupitia salamu hizi za kusalimiana ndipo tutakapokuwa tumejua, kumbe huyu ni mwimbaji, kumbe huyu ni shemasi, kumbe huyu ni mchungaji. Wote tunawahitaji, inawezekana mpo katikati yetu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Furaha mnayo kabisa.
Amen.
Hebu punga mkono namna hii kama furaha mnayo. Asante sana. Asante sana. Watoto wengine mnasinzia hamnyoshi mkono. Haleluya. Sasa tutaanzia upande wa wamama, tutaenda na kwa baba, tutamalizia kwa watoto. Watoto wageni mliopo, mjiandae kutusalimia, unasema jina lako na mahali ulipo. Niombe mtu wa mic sasa atawapelekea wageni. Upande wa mama, wageni wetu wazuri, tafadhali kwa miguu yenu msimame ili tuweze kusikia kutoka kwenu. Wageni walio upande wa mama, tafadhali kwa miguu yenu simameni, kama nilivyotaja katika yale makundi kadha wa kadha ambayo yako katikati yetu. Inaweza kuwa ni mgeni mwenyeji, simama. Simameni tu, simameni tu kwa ujasiri, simameni tu mjisikie vizuri. Nyinyi wageni wetu, niko nawaona uzuri, kanisa letu ni ndogo. Sasa nikikwambia simama, unasimama tu kwa furaha tu. Ehe, simameni tuweze kuwatambua. Sasa mpe mic dada aweze kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Bwana.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Dorcas Paul, nimetokea Simiyu, ni mwenyeji wa Arusha.
Amina.
Hapa nimefika kwa ndugu yangu kumtembelea, nikaulizia jamani, kanisa la Pentekoste popote tunapopatikana.
Amina.
Simiyu nasali kanisa la TAG na pia ni mzee wa kanisa.
Amina. Amina. Barikiwe sana. Asante sana. Ehe, tunaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda. Kwa majina naitwa Elizabeth Benjamin, nimekuja na Mwinjilisti Skola.
Amina. Amina. Barikiwe sana binti, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Lema David, nawapenda.
Amina. Alima, uko wapi?
Tegeta.
Tegeta. Barikiwe sana binti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Miriam Benjamin Nyonkonya, natokea Kikuyu.
Amina.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Joyce Samuel, nimekuja hapa nikiwa na bibi yangu huyu hapa.
Amina. Aha, umekuja na bibi yako yule. Safi sana. Sasa tuhamie kwa wababa. Wababa kama mpo kama kawaida, kama askari wa Yesu, hebu simama kwa miguu yako tupate kusikia kutoka kwako. Wageni wetu wote tafadhali msimame. Simameni, simameni wageni wetu wazuri. Simameni, simameni tuwaone. Ehe. Wengine mbona hawajasimama? Simameni tu, niko nawaona wageni wetu wote. Anza na huyu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi ni mara ya kwanza kuniona?
Amen.
Wangapi ashaye kuniona? Hii kaya. Mchungaji, mimi ni mgeni sasa.
Kabisa.
Amina, ninawapenda.
Amina.
Mimi majina yangu naitwa Mofta Eliason Buonye. Nakaa Tegeta Wazo. Ninasali parish ya Mwananyamala.
Amina.
Na kuja hapa mara nyingi mimi nasema napokwenda naibeba Injili.
Amen.
Kwa hiyo tumebeba Injili kwa ajili ya kumtukuza Yehova.
Amen.
Amina.
Amina. Ngoja, ngoja. Kuna mwingine walikuja naye, mbona hujamtambulisha? Hakuna uliokuja naye hapa.
Mimi nimekuja na watoto wawili, Nathan na Prince, alafu na wadada wawili hapo, Eliza na Rehema.
Nani na nani?
Unaweza mkasimama wakaona.
Aha, kumbe na kikosi kikubwa.
Hii ndio familia yangu.
Aha. Asante sana. Sasa nimeelewa vizuri. Asante sana. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimia kwa jina la Yesu.
Amina.
Nafikiri mimi sio mgeni, ni mwenyeji, lakini ni Ni mgeni kwa sababu si mara kwa mara naabudu pamoja na ninyi.
Ni kweli.
Sasa lakini leo nimependa kuja na familia ili niwaonyeshe kanisa letu liko wapi. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wananiuliza mara nyingi, kwani kanisa letu liko wapi? Naambia lipo, tutapeleka siku moja. Basi niombe tu waje hapa mwaone, kwa sababu mchungaji amekuwa akisema vipi, kwani walishakuja? Nakwambia walishakuja. Hebu njooni watoto wa okay.
Mimi alikuwa ananiambia nao saba. Ngoja nione kama amepatikana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndiyo familia yangu, lakini mke wangu hakufanikiwa kufika.
Oh.
Huyu ni mtoto wangu wa pili. Mtoto wangu wa kwanza hajaweza kufanikiwa kufika tena.
Amina.
Kwa hiyo niwashukuru tu kwamba mmekuwa mkituombea na kututia moyo, na tangu nilipokuwa nikiwaambia kwamba nataka nilete familia, mlikuwa mnaniombea. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Mungu awabariki. Familia yangu mchungaji ndio hii hapa.
Kwa kweli hongera sana.
Mbarikiwe sana.
Barikiwe sana. Asante sana. Sasa huyu ndugu alikuwa ananiambia tuanzishe kanisa mahali. Sasa kanisa lipo kamili. Kabisa. Amen. Anasema jina na Tom Anton. Asante sana rafiki, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa David Daniel, natokea Moshi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Collins Mposo, naishi hapo Tegeta Mishozi, mwenyeji hapa.
Amina. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Peter Paulo Isara, natokea Arusha.
Amina. Safi sana watoto wazuri. Mungu awabariki kwa pamoja na sisi. Sasa huku kwa watoto kuna wageni katika watoto.
Labda nimesahau kuwatambulisha tu majina yao watoto.
Watoto watajitambulisha kwa jina. Leta mic bwana. Mbona mnakaa naye? Au pana mgeni hapa? Watoto wazuri, nyinyi wageni wetu mliosimama na wale mliosimama hapa mbele mtasimama tena hapo hapo mlipo. Watoto ambao ni wageni msimame hapo kwa miguu yenu, simameni. Wale wageni wote. Sasa anzia kwa wale kule. Watusalimie. Nasema jina lako na mahali ulipo, sawa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Elisha Sadoki, nimetokea Kerege.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina naitwa Danieli.
Unatokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Shemaya Benjamin, nimetokea Wazo.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Faja Sadoki, naishi Bagamoyo.
Amina. Safi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Isaac Aaron, nimetokea Ulyankulu.
Amen. Leta na kwa huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Adolfina Benjamin, nimetokea wapi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Terence Mposo, natokea Tegeta. Mimi ni mwenyeji.
Amina. Sema na wewe mtoto mzuri. Jina lako nani? Unatoka wapi? Asante sana mtoto wa Tegeta. Ubarikiwe sana mtoto mzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Emma Benjamin Onkonye.
Amen. Na huyu wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Lydia Benjamin Onkonye.
Amen. Safi sana. Naona Onkonya na wainjilisti watupu. Hawaogopi mic. Naona sasa. Haleluya watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika huku mbele tunaona kuna mgeni, si ndio? Si mnamfahamu wote? Eh? Nilitaka nimwache asitusalimie, si ndio? Eh? Atusalimie. Kabisa. Lakini huyu ni mwenyeji wetu maalum hapa, lakini ngoja nimpe nafasi atusalimie. Angalau kidogo asikie majina yake.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kabla sijasalimia, kuna mtoto mmoja maiki imempita. Mpelekee mtoto yule maiki asalimie. Yupo yule yupo.
Unamuona?
Amesimama mwenyewe. Mpe asalimie, anatokea wapi ajieleze. Huyu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Jitambulishe.
Sema jina lako mtoto mzuri.
Amen. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananifahamu? Kumbe wananifahamu. Nawapenda. Tutaonana baadaye. Majina yangu ninaitwa Skola David Stefani Wamoka Eliasoni Ubonye. Ni mwinjilisti, nimeokoka, natokea parish na tawi la Mwananyamala. Haleluya. Wakati ninaagana na askofu wangu alisema niwasalimie. Wangapi wanamfahamu Wanjejere? Basi anawasalimia sana. Nashukuru. Asante.
Asante sana. Mungu akubariki. Huyu Skola mlimwona amekuja na full kikosi. Huyu baba aliyesimama ndio mume wake. Sijui mlipata picha hiyo. Kwa hiyo anafanya injili kamili yenye uhakika. Unajua kuna mwingine anamtoroka mume wake anakwenda kuhubiri mahali. Mwingine anamtoroka mke wake anaenda kuhubiri hapa, anasema mke wangu amewasalimu, kumbe hakusema. Lakini huu ndio ukweli, si kweli jamani? Haleluya. Basi tukomboe muda, twende tukaribishe wageni. Kuna mwingine bado? Mpe mic, bado mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mgeni mwenyeji wa mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimesikia mchungaji anasema kwamba wale wenye ushuhuda ndio nafasi hiyo niliyoisimamia.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Mimi ninalo neno ambalo nahitaji kusema na kanisa la mahali hapa.
Amina.
Kanisa la mahali hapa Mungu anawapenda. Haleluya.
Amen.
Kanisa la mahali hapa anasema kwamba Mungu anawapenda kwa sababu amemtuma mtu kwa ajili ya kusema juu ya kanisa la mahali hapa. Wakati natokea Mwanza, malengo na madhumuni ya kufika mahali hapa ni kwa ajili ya uzinduzi wa albamu yangu. Haleluya. Lakini nilipotoka mahali pale katika stendi ya Nyegezi, nimevuka kwenye mstari wa kwanza, Bwana akasema nami nipate kuambia maneno haya. Haleluya.
Amen.
Bwana anasema kila mmoja asikilize katika upande wake ambaye Bwana atagusa. Haleluya.
Amen.
Kanisa la mahali hapa Mungu anahitaji kuwabariki. Bwana anahitaji kuwabariki.
Amen.
Lakini kuna kitu ambacho kimezuia baraka zenu.
Amina.
Na hapo mlipo kila mtu anaishi katika majaribu, si majaribu, ni mapigo. Haleluya. Mnapigwa na Mungu. Wapo mlioko mahali hapa ambao ndoa zenu hazina amani. Wapo ambao mlioko mahali hapa kazi zenu haziendi. Kazi za mikono yenu haziendi. Mwingine anapata kazi lakini anafanya kwa mwezi mmoja, kazi inaharibika. Mtu anatamani kitu lakini hafikii malengo yake kwa sababu mko katika mapigo. Na mtu aliyeko katika hali nzuri ya maisha lakini naye anayo magonjwa yanamtesa. Haleluya. Kila mmoja asikilize. Ni Roho wa Bwana kanituma mahali hapa kuleta ujumbe huu. Na mapigo mnayoyaongelea, mnajua jinsi mnavyoishi katika kanisa hili, lakini mmemwacha mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, Bwana anasema amemchagua mahali hapa apate kuifanya kazi mahali hapa. Mnachotakiwa, mnatakiwa kutii.
Amen.
Hamna utii kwa mtumishi wa Mungu, na ndiyo maana mnaishi katika mapigo, ila Bwana